Wewe ya kwamba ulikufa ukafufuka. Nisaidie Yesu, nisaidie Yesu, ninakuja mbele zako, nisaidie Yesu, ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, uniumbie moyo safi, roho iliyo ndani yangu. Kuanzia leo namwaibisha shetani, simtaki tena, simtaki tena, simtaki tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, amen. Nakushukuru Bwana wangu Yesu Kristo kwa ajili ya mtoto wako, ajili ya Malangu mtoto wako ambaye leo Baba amekuja mbele zako. Wewe unasema mtu mmoja anapoamini, jeshi la mbinguni linapiga kelele za shangwe kwa ajili ya mtu mmoja. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu. Leo Baba amekuja mbele zako, nami naenda kusimama kinyume na nguvu za shetani zilizokuwa zimesimama kwake, roho ya mababu, roho ya mabibi, mizimu, majini na mapepo, kwa damu ya Yesu, toka, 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 kwa jina la Yesu Nazareti, kwa jina la Yesu Nazareti, kwa jina la Yesu Nazareti. Yesu nakutetee, Yesu nakusafisha kwa damu yake, Yesu nakuweke huru na wewe huru kweli kweli. Yesu awe pamoja na maisha yako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Wengine nyosheni sasa mikono yenu ninapoomba mimi, unasema haja ya moyo wako kama ambavyo umekuja mbele za Bwana. Asante Mungu wangu kwa ajili ya watoto wako ambao wamekuja mbele zako Bwana. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu, wewe Bwana wamjua toka tumboni mwa mama yake, wewe Bwana ndiye unayemjua haja ya moyo wake Bwana unajua. Kwa damu ya Yesu, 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 umsaidie Bwana, umtetee Bwana, umsaidie Bwana, umtetee Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu akutane na haja ya moyo wako, Yesu akutane na huduma yako, Yesu akutane na Ukristo wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Yesu akutane nawe, haja ya moyo wako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Nazareti aliye hai. Yeye Bwana ndiye anayekujua na wewe wajua haja yako kwa Yesu. Yesu akutane na haja ya moyo wako katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Yesu nakusaidie. Asante kwa ajili ya jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwenye uwezo, mwenye nguvu, akutane na wewe katika haja ya moyo wako. Yeye akutane na wewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Upokee unachohitaji kutoka kwake. Kama umechoka, Yesu akutie nguvu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu akutane na haja ya moyo wako. Yesu akutane na pale ulipochoka. Yesu akutetee. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Fire everywhere. Fire every corner. Fire, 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 fire. Kwa damu ya Yesu. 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 Yesu kutana na wewe. Yesu nakutetee. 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 Kamba za mauti zikuachie huru. In the name of Jesus Christ. Wewe Bwana unastahili kuabudiwa. Asante kwa ajili ya mtoto wako. Kutana naye Mungu wangu katika haja ya moyo wake. Alipochoka Yesu msaidie. Kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho Mtakatifu. Yesu akutane na wewe katika damu ya Yesu Kristo Nazareti iliyomwagika msalabani. Hata sasa inaendelea kutiririka, na hiyo ndio iliyotusafisha. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu akutane na haja ya moyo wako. Yesu akutane na haja ya moyo wako. Wewe ndio uliye Bwana unayeweza kuinuliwa juu zaidi. Asante kwa ajili ya watoto wako. Endelea kuwafunika, endelea kuwafunika kwa damu yako, uwatetee katika maisha yao. Wameleta haja zao mbele zako.
Mungu uwe nao pamoja katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Yesu akusaidie. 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 Yesu akusaidie.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimesimama, tumesimama pembeni kidogo. Kwa upande mwingine, mimi ni wakala wa Busanji TV. Namba yangu 0757 85 37 80. Ukinitaka jina naitwa Flores. Hapa tumesimama, huyu ni mkulima wetu. Tuko wamama kama watatu. Kuna Mama Sara, ya tutaje kabisa na mtoto wetu Mama Sara, Mama Sara pia, lakini kuna Mama Mati, kuna Sara pia mwenyewe amesema kumpa zawadi mume wake ni vizuri sana sana. Kwa hiyo tunampa mkulima wetu atufikishie kwa mtoto wetu. Bwana akubariki sana na akutunze.
Eti mfunikeni sasa. Asante, naruhusu Ema. Barikiwe sana wamama kwa kumtunza mkulima wenu. Studio tuendelee. Asante, asante. Ema tuwasiliane, Ema tuwasiliane. Bwana Yesu asifiwe.
Familia ya Lea Timotheo tumemletea zawadi mwinjilisti. Pia tutaendelea kushirikiana naye anapokuwa masomoni. Kuna zawadi ambazo atakuwa anazipata, pia kuna kumtia moyo akiwa masomoni. Kwa kweli ametubariki kwa kazi yake njema.
Barikiwe dada, hata kwa ushirikiano utakaokuwa ukifanya akiwa chuoni. Karibuni wengine, walete akina mama sasa. Akina mama wa kanisa karibuni. Asante. Yes. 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 Asante. Walete, walete, mzunguke. Cheza. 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 Kila mtu amekamata kilicho cha kwake. Mzunguke. Wanakupepea kwa pesa. Pesa na hata wewe pia. Cheza mzunguke. Wamama wanakupenda. Asante. Kundi lote hili linakuja kwa ajili yako. Asante. Yes. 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 Wamama jiachie. Cheza kwa Bwana. Mama Bwana jiachie, tawala uwanja ni nafasi yako. Wamama wameshika vitu. Wamebeba. Asante, asante, asante. Karibu wenu kiongozi.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni wakina mama wa kanisa la Bariadi la mtaa, wametumika na kijana wao Busanji kwa muda mrefu. Ametutembelea, amesikiliza shida zetu, ametujali, ametuthamini. Tumesikia hitaji lake kuu ni karo. Awamu ya nyuma tulimpa zawadi ya vitenge, leo hatutaki kumpa zawadi ya vitenge. Hawa mama wamekuwa na majukumu mengi sana. Kwa hiyo leo wanamkabidhi shilingi 100,000 kwa ajili ya kuongezea hitaji lake la ada. Naomba kisonzo ili nianze kuhesabu moja baada ya nyingine. Msije mkasema wamama hao wanatudanganya. Hapana.
Kumi ya kwanza, kumi ya pili, kumi ya tatu, kumi ya nne, kumi ya tano. Leteni. Kumi ya sita, kumi ya